Mashuka, mambo vipi?
Sasa safi.
Mbona kinyonge?
Lazima iwe hivyo. Kinyonge ndio. Tumekosa pointi.
Tumekosa pointi tatu.
Tumekosa pointi tatu. Sasa lazima tuwe wanyonge.
Ila si mmepata moja?
Eh?
Si mmepata moja?
Moja isaidii.
Haisaidii tena.
Kwa mechi ya leo moja isaidii. Yala isaidii kabisa. Kawaida yetu ilibidi tupate pointi tatu ili tuendelee kukaa kileleni. Sasa wao wanapobebwa na marefa, kesho akibebwa na refa, si anakaa kileleni. Ila sema haina shida.
Wanabebwa na marefa tena?
Kwani huoni? Kwanza angalia mechi ya leo tu yenyewe. Yaani angalia mechi ya leo ya mambo yanayofanyika. Yaani mtu anaona kabisa kwamba mtu anakatwa lakini refa anaacha. Watu wanafanyaje lakini refa mpira unatoka, watu waende kuokota mipira, watu wanaacha, refa anaangalia. Sasa unafanyaje sasa?
Lakini tumeona ARAJIGA pale katoa kadi za kutosha.
ARAJIGA yule tunajua ni Simba. Yaani mechi za Yanga sisi tukishinda mbele ya ARAJIGA tunashinda kwa uwezo, sio kwa ajili ya ARAJIGA.
Sasa ndio hata leo mngeonesha ule uwezo.
Sasa yeye katunyongo yeye ameshikwa na wanajeshi kwamba wale wako tufungwe. Na ndio maana kwamba unaangalia yani magobozi mpira unatoka wanaangalia tu. Yaani wanauacha. Yaani mpaka mchezaji atoke ndani aje achukue mpira nje, ndio ampe mchezaji ndio aanzishe. Sasa uone kama ni hujuma ambayo tunahujumiwa kiwaziwazi kabisa. Yaani maana kwamba haya ni maelekezo kwamba hakikisheni Yanga atoki. Na tuna yaani ndio kwamba uwezo umesaidia tumetoka na pointi moja. Lakini hawa lengo lao kwamba ilibidi tufungwe.
Eh bwana wewe.
Yaani lengo lao ilibidi tufungwe. Lakini sema malengo yao ya kufungwa, wewe angalia wanavyoshangilia sare. Yaani kama ushindi kwao. Wewe angalia kwamba kuna mechi 10 na ngapi? Umetoa sare 8, umeshinda mechi 4, umefungwa mechi 6. Alafu lao kwamba kwa kusale na Yanga si unajipongeza. Yaani kusale na Yanga umeshinda.
Ase. Ni changamoto zipi ambazo wewe umeziona zilizosababisha mpaka Young Africans kutokuweza kupata matokeo, tukiachana na hilo ambalo umesema kwamba refa?
Sasa ina maana kwamba yani tekniki zao kubwa ilikuwa ni kwa refa na kwa mipango mingine, ndio tekniki yao. Lakini sio kusema kwamba kwa ajili ya kuwakaba wachezaji, hapana. Na ndio maana ukiangalia ni wamegeuka kwa Waarabu mechi ile dakika kadhaa tu. Yaani kwamba baada ya dakika kadhaa wamekuwa kwa Waarabu, dakika mbili wameanguka, wamefanyaje? Lakini tunasema yote kwa yote, tunamshukuru Mungu wachezaji wametoka salama na sisi tumetoka salama, tumetoka na pointi moja, tunamshukuru Mungu. Ila lakini tunasema kwamba mapambano bado yanaendelea.
Sio tuseme kwamba JKT siku ya leo walikuwa bora zaidi?
Hawezi kuwa bora JKT hata siku moja. JKT kuwa bora ni ngumu kwa sababu gani? Wewe angalia ametoka kufungwa na Kosi goli 2. Yanga anashindaje kumfunga? Yaani Yanga hawezi kushinda kumfunga JKT, katoka kupigwa goli 2. Au mtu katoka safarini, wewe ulikuwa hapa hapa Dar es Salaam. Yaani ni kwamba kitu kimoja, angalia hata yaani hawa wakijia wakicheza na Yanga wanaona kwamba ndio wamemaliza. Ila watashuka daraja.
Mechi ya kwanza kwa kocha mpya, unaonaje kwa timu jinsi inavyoenda?
Ni nzuri kwa sababu kupata sare ni matokeo mazuri kwa kocha mpya, kwa sababu ujue mimi nasemaga siku zote kocha ukija na mbinu za kushinda, ukishinda tayari baadaye unaweza ukaja ukaumia, kwa sababu ukiangalia Diamond amekuja ilikuwa ni 5-5-5, dakika ya mwisho tukaja tukaanza kuumia. Kwa hiyo tutasema kwamba kwa kutoka sare mechi ya kwanza yani ni faraja na neema kwake. Kwa hiyo unasema kwamba huwezi kusema kocha mbovu. Kocha ni mzuri, tekniki zake zimenani, kwa sababu kutokana kwamba tuko ugenini, alafu na ndio hivyo tukawa watu hadi tumeshikwa hadi miguu.
Bana, shukrani sana.
Nami nashukuru.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.